Kwanza sisi naomba nikwambia hatumgombanii Moses Phiri. Ndio maana nakwambia sasa hivi hatufanyi usajili wa kukurupuka. Tunafanya usajili wa international. Yaani kwa jinsi timu yangu ya Dar es Salaam Yanga Africa ilivyokuwa imesheheni viungo. Maana pale Chama ndio mchezaji mzuri kutoka Tai, lakini kuna Sure Boy pale. Eh? Pale ndugu yangu pale kuna Faisali, kuna Aucho, kuna Bangala. Da, mimi naona tu Chama aende huko huko tu walipozoea. Aende huko huko kwao kule kwa makolo. Bana, naitwa Omari Magomeni, mwanachama wa Dar es Salaam Yanga Africa, Mtaila Airport, Dodoma, Tanzania. Kwanza napenda kuwapongeza viongozi wetu wa Dar es Salaam Yanga African. Kweli nimeamini sasa hivi tunaenda kwenye mabadiliko. Yanga anafanya usajili ki international, sio usajili wa kukurupuka. Sisi unamsajili mtu anaonekana anacheza. Sio tetesi wala nini, sio unamsajili nani, hapana. Sasa hivi tunasajili mtu kesho anacheza, kama ulivyoona Dennis Nkane, umeona Ngushi pale, au sio bana? Sure Boy, Msheli, wote wanacheza na timu yetu, wamesajili vizuri vizuri vizuri. Na wapongeza sana viongozi wetu wa Dar es Salaam Young African kwa usajili wanaofanya kipindi hichi. Usajili ndio unaotakiwa, sio usajili wa kukurupuka. Yaani ndio usajili sahihi. Sisi hatutaki mtu aje acheze mapinduzi aje kwenye majaribio, hapana. Unamjaribu wa nini? Sisi tunashamuona, tumeshampoint na kuja kwetu anacheza. Sio uje kumjaribu, hapana. Sio kumjaribu hatuna sasa hivi, tulishatokaga huko. Hiki kipindi cha dirisha dogo mchezaji tulishamuona, tukishampoint anakuja kucheza Dar es Salaam Young Africa. Kama unavyoona wachezaji wote waliosajiliwa wanacheza Yanga na wanaonyesha kiwango kikubwa kikubwa kikubwa. Yaani Yanga hatari. Kila namba sasa hivi ya Yanga, kila mchezaji wa Yanga pale mtu anacheza namba zaidi ya 2, 3, 4. Yaani kikosi cha safari hatari ndugu yangu. Kwanza sisi naomba nikwambia hatumgombanii Moses Phiri. Hatumgombanii Moses Phiri. Moses Phiri ni mchezaji mzuri na nishamuona mara nyingi akiwa Zanaco, ni mchezaji mzuri. Na ninachokwambia subiri tu muda. Moses Phiri anatua Dar es Salaam Young African. Wasubiri muda tu ufike Moses Phiri. Kwa tumeshakaa na viongozi wa Zanaco. Ndio maana nakwambia sasa hivi hatufanyi usajili wa kukurupuka. Tunafanya usajili wa international. Umeona? Sisi tukimpoint mtu tunamfuata anakuja kuchezea Dar es Salaam Young Africa. Young Africa sasa hivi ni klabu kubwa. Umeona? Sio klabu ya mchezo mchezo, tunafanya vitu tunaenda kwenye mabadiliko. Tumeshatokaga kule, oh nini sio nini, hapana. Sasa hivi tunampoint mtu anakuja Dar es Salaam Young African anacheza kama unavyoona sasa hivi. Na Moses Phiri kama muda wake ukifika utamuona anakuja kwetu anacheza. Lakini mambo sio kusikia sikia habari habari, hapana. Sasa hivi tulishatoka huko. Yaani kwa jinsi timu yangu ya Dar es Salaam Young African ilivyokuwa imesheheni viungo. Maana pale Chama ndio mchezaji mzuri kutoka Tai, lakini kuna Sure Boy pale. Eh? Pale ndugu yangu pale kuna Faisali, kuna Aucho, kuna Bangala. Da, mimi naona tu Chama aende huko huko tu walipozoea. Aende huko huko kwao kule kwa makolo. Uwezo kusema mchezaji Ngushi tumemuona kwa Mbeya kwanza alivyokuwa anacheza. Na Ngushi kacheza Yanga mechi moja. Tena kaingia dakika chache, hajafanya mazoezi na Yanga. Hata katoka huko akaja moja kwa moja kwenye mechi. Yanga safari hii hatutaki haraka, tuna vikosi vitatu. Na kikosi chochote kikiingia mtu anakula 3 4, kikosi chochote cha Yanga. Sasa hivi mtu akiingia mtu yeyote anakuwa 3 4. Na mimi kauli yangu naisema siku zote, naomba wana Yanga wanielewe. Mimi nishasema, nasema ukweli. Ndani ya miaka mitatu hii ya Yanga hii inayokuja, Simba anifungi hata robo, hata kombe la mbuzi. Miaka mitatu, na kauli yangu naomba uisikie hii. Miaka mitatu Simba anifungi hata robo. Ndio maana acha nikwambia sisi Yanga tumtegemee mtu kama nilivyokuambia. Yanga na vikosi vitatu. Sisi Yanga tumtegemee mtu mmoja hata siku moja. Nimekwambia Yanga na vikosi vitatu. Hata kusema nikupangia kikosi cha kwanza mpaka cha ngapi na wote wanacheza. Yanga sisi tuna wachezaji wenye tuliokamilika. Tuliokamilika. Ndio maana nakwambia leo anacheza huyu, kesho anacheza huyu, hatumtegemei mtu. Wewe fikiria Yanga hata kwenye ligi kuu wachezaji wangapi walikuwa hapo na Yanga tunashinda. Hatumtegemei mtu akitoka huyu, yani unatoa jiwe unaweka jiwe. Unaweka toa nondo unaweka nondo. Umeona bana? Ukitoa Bangala anaumwa, yuko Limwamnyeto mwenyewe yuko Jobu. Fullback yuko Yasini anaumwa umwa, yuko Bryson. Umeona? Kibwana anaumwa tunacheza, hatumtegemea nani rafiki yangu? Ili kombe la mapinduzi tunalichukua na leo Dar es Salaam, wale kombe la kwetu hili. Kwa heshima mama yetu Mama Karume. Lazima tumpe heshima yetu mdhamini wetu Mama Karume. Ili kombe lazima tulichukua lije pale mtaa Twiga na Jangwani. Mimi na ujumbe wangu nataka kuambia tu washabiki na wa Dar es Salaam Young African, hasa tawi letu la airport hapa Dodoma, kadi zimekuja. Kadi zimekuja na ziko tawini kwetu hapa, tunaomba waje kwa wingi wanunue kadi. 31,000 unapata kadi yako na ilikuwa imechangia Yanga yetu, na Yanga yetu sasa hivi inakuwa ya kidigitali, sio Yanga yetu ya kuungaunga. Tutakuwa na fedha, tumtegemei mtu. Kila mchezaji achukue kadi, zimejaa rundo tawini kwetu airport hapa Dodoma.